Kwingineko, kitengo cha kupambana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli katika mchezo wa riadha AU kimeongeza marufuku ya Blessing Okagbare kwenye miaka 10 kwa mwaka mmoja zaidi kwa ukiukaji zaidi wa matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Kutokana na kuongezwa kwa marufuku yake, Nigeria sasa imepoteza nafasi yake ya kufuzu kwa mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti za wanawake katika mashindano ya riadha ya dunia mwezi ujao.
Bingwa huyo wa zamani wa dunia awali alipigwa marufuku ya miaka 10 mwezi Februari kwa kuwa mmoja wa wanariadha waliotumia dawa za kusisimua misuli wakijiandaa kushiriki katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka jana. Mwanariadha huyo kutoka Nigeria alipatikana na hatia ya utumizi wa dawa haramu aina ya EPO nchini Nigeria mwezi Juni mwaka jana, hasa baada ya kupatikana na hatia nyingine ya utumizi wa dawa zilizoharamishwa nchini Slovakia mwezi Julai mwaka jana. Alipigwa marufuku katika michezo ya Olimpiki jijini Tokyo saa chache kabla ya kushiriki katika mbio za nusu fainali za mita 100.
And Okagbare starting to forge away. Has she done it again here? Okagbare surprises everybody.
Kutokana na kuongezwa kwa marufuku yake, Nigeria sasa imepoteza nafasi yake ya kufuzu katika mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti za wanawake katika mashindano ya riadha ya dunia mwezi ujao. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Mtazamaji, hakuna kirefu kisichokuwa na ncha, na hapo ndipo tamati ya habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, tucheze tena hapo kesho majaliwa. Kwa sasa narejesha usukani kwa mwenzangu Sarafina Robi aweze kupigilia msumari wa mwisho kwenye Darubini.
Naam, shukran sana Timo kwa taslifu hiyo ya spoti. Mtazamaji, hapa tukiendelea kidogo ni kuwa Kenya imenakili ongezeko la visa vya ugonjwa wa COVID-19 huku kiwango cha maambukizi kikifikia asilimia 11.2 katika muda wa saa